Yes, my great fans all over the world, leo wana celebrate siku ya wababa duniani ambao kizungu wanaita Happy Father's Day, yani siku njema, siku nzuri ya wababa duniani. Lazima tujue chimbuko halisi la Father's Day, lazima tujue ilianzaje na ilifikaje fikaje mpaka leo hii kunao ambao wanasherekea, na tujue zile nchi ambazo wanazosherekea, zile nchi ambazo zinachukulia kama hii a public holiday, mpaka ofisi za serikali hazifunguliwi, watu waendi kazi, watu waendi shule kwa sababu ya kuidhinisha siku kama hii. Lakini kuna nchi moja lazima tuanze na hiyo ambayo inaitwa Thailand. Thailand hawasherekei hii siku ya Father's Day, of which siku ya Father's Day kama tunavyojua inakuwa tarehe, not tarehe but Jumapili ya wiki ya tatu, yani the third week of June, hiyo Sunday yake, Sunday ya the third week of June ndo inakuwa represented as Father's Day rasmi. Sasa kuna nchi inaitwa Thailand. Most of us tunajua Thailand, iko huko huko. So Thailand hawa celebrate hii Father's Day. Kwa nini hawa celebrate? Kwa sababu hiyo Jumapili ya wiki ya tatu ya June hao wana celebrate King's Day. So kwao it's official King's Day public holiday. Sasa kwa sababu wana celebrate hiyo, hii Father's Day wamefanya nini? Wameiepuka. The same thing we have to know who are the exactly people ambao wana celebrate pia hii Father's Day ni nchi gani na nchi gani? So United States of America wanaifanya official holiday na it's official public holiday kwa kila mtu anaye celebrate. Another country is Canada. Canada pia wana celebrate, it's official. Another guys, another brothers and sisters are from United Kingdom as well. They make it as official public holiday. Mm-hmm. Kunazo nchi ambazo pia zina celebrate but wanazingatia to not official celebration ambazo ni kama German, France, kuna nchi ingine ya Afrika, South Africa of course they do celebrate, Greece wana celebrate pia, but this is just yani wanaidhinisha ile kwamba of course it is wanaitambua yani ya, but reality sense si ati ni official public holiday. Just the same as ukienda kama nchi yetu ya Kenya, siku kama let's take like a Valentine Day. Valentine Day iko kama iko tu, so tunaitambua, lakini for real sense bado ofisi zitafunguliwa, watu wataenda kazini kama kawaida, not like kama Jamhuri Day hizi wa ofisi zinafungwa because it's an official holiday. Aha. So who is this exactly person ambaye alianzisha mpaka siku ikaanza ikaitwa Father's Day? Kwa sababu tunajua Mother's Day ilikuja mwanzo kabla Father's Day. So walikuja ilikuweko, lakini ilikuweko before Mother's Day, but after imekuwa imeidhinishwa Mother's Day, wakacheck the exactly person ambayo alianzisha, wakasema basi aha, she's gonna be a founder of Father's Day, so let's implement Father's Day as well. So who is this guy? There's a guy called Sonora Louise Smart Dodd. Aha, huyu ni msichana fulani kutoka kule Amerika ambaye something happened to his father, alafu akaamua kwa sababu baba yake ndo alimlea kwa malezi bora bila mama yake. Mama yake aliaga by the time huyu msichana akiwa bado ndio yazaliwa, mama yake akaaga, lakini babake alikuwa mwanajeshi na alikuwa bado yapigana, lakini bado ali make sure ya kwamba mtoto wake anapata malezi bora. So alipokuja kuwa mkubwa ama alipokuja kuwa time yajielewa, akaona yes, of course I have to celebrate my father because he did something amazing mpaka mimi nimekuwa. Ha. Watu wengi sana wanajiuliza Father's Day, je, is it a religious holiday ama it's just ni holiday tu ya kawaida? Of course most of the Catholic guys wanaichukulia kama it's something very special to them. Catholic guys, our brothers and sisters, they take it as official sometime, but yani kiukweli kabisa ni kile kiuhalisia ni siku ambayo labda iko tu siku kama ya kawaida, kwa sababu tukisema ati that's the only day ambayo utamshirikisha baba yako ama utampa zawadi baba yako ama utamfanya baba yako kuwe bora zaidi, we are wrong, kwa sababu your father must be best every time. Yani yeah, the way you take your mother to be best every time, it's the same thing. Yani tunafaa pia baba yetu tumchukulie kama yeye ni mzazi kila wakati, kwa sababu yeye ndio baba yetu. Once ukija ukimpoteza hutapata mwingine kama yeye, na once ukija kupoteza mamako hutapata mwingine kama yeye. So there's no need sisi tukae tusubirie mpaka wiki ya tatu ya mwezi wa June ndo ati tuje tusherekee baba zetu, no, itakuwa si smart. Hizi ni mila tu za kijinga kijinga ambazo zimeletwa, lakini for real sense Father's Day inafaa kuwa every day is a Father's Day, every day is Mother's Day, every day is our day. So guys, that's the short story of Father's Day, and I wish you and I wish all fathers who are out there the happiest day or the happiest time, the happiest moment they have to celebrate, of course, if they are to. But sio ni kama ni lazima. Kama wewe ni mtoto, kama wewe ni Kijana mazee, tuchukulie azini, yani tuifanye ni kila siku ama kila wakati tunapopata ile time ya kuwa celebrate, let's celebrate them as well, kwa sababu most of us ama most of the women wana sana sana sana, mtoto akifanikiwa siku hizi anawasahau mzazi. Utapata watu wakubwa wenye majina makubwa tajika, most of them wataenda tu watasema, laiti isingekuwa mama yangu. Kila mtu ni mama yangu, mama yangu, mama yangu, but very few guys utaona wanasimama wanasema, my dad made whatever he made until I am whom I am at the moment. Ni kidogo sana bwana sifia baba zao. So it's the right time sahii tusifie baba zetu pia sisi, not today only but every time we have to stand and thank them of what they have done to us, to our lives, kwa sababu hata yule mama yetu bila kama singe kwa huyu baba tusingempata yule mama yetu ambaye tunamuita mama bora. So ni sote kwa pamoja, tukuje kwa pamoja, tuwasifie, tuwashukuru kwa sababu wamefanya makubwa, usio? Yes guys, please make sure that you subscribe, like and share this video to all guys.